Discharge my duties.
Akizungumza katika afisi ya Garissa, gavana wa Garissa Nathif Jama alipokuwa akihudhuria kuapishwa kwa mawaziri wa kaunti, alisema kuwa chini ya uongozi wake hataruhusu uvivu, kutokuwa na uwezo wa kufanya kazi wala ufisadi. Aidha, ameongezea kuwa hatasita kuwapiga kalamu mawaziri ambao watakaoshindwa kutekeleza wajibu wao katika afisi ya kaunti ya Garissa.
Kwamba leo ni furaha tele. It's a happy moment for me, my government, and for my people in Garissa. We have just sworn in. We sworn in this morning. We swore in our ministers, our CECs. We are now set. And as you can see here, our house is full. I have my ministers now. I have the assembly entirely here. And we're all ready for work in Garissa County, and we are prepared to deliver a very, very ambitious manifesto so that in the next 5 years, hopefully in the remaining days and months of these 5 years, watu wetu wa Garissa watafaidika sana.
Semi zake Jama ziliungwa mkono na naibu gavana wake Abdi Dagane, ambaye alisisitiza kuwa uwezeshaji wa jamii na kiuchumi chini ya uongozi wake Jama utaimarisha hali ya viwango vya maisha ya watu wasiojiweza katika kaunti hiyo.
I would like to assure our role as an arm of the government that we shall cooperate with the government in ensuring that our role, our mandate is fully implemented. And I would like to assure of our support to the government and the governor in that case. But at the same time, we would like to also to assure them that we will do our role of oversight. Yes, I think that is so that people get services.
Miongoni mwa watu waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na kamishna wa kaunti ya Garissa Boaz Cherutich, ambaye alisisitiza kuwa swala la kiangazi itakuwa mojawapo ya kipaumbele kwa serikali ya kaunti ya Garissa, kwani baa la njaa unazidi kuwakabako wakazi wa Garissa na kaunti zingine nchini.
That the priority maybe which we're going to embark on is the issue touching on drought and famine. And therefore we have the county steering committee meeting. Today we had one meeting to plan for a major launch of food distribution, which will be presided over by His Excellency the President in Turkana. His Excellency the Deputy President will also be in Kajiado, and then a number of CSS will be spread across the ASAL areas. In Garissa, we'll be launching the distribution at a market called Shimbrei along the Modogashe Road.
Kwingineko ni kuwa mawaziri wa kaunti pia waliapishwa katika kaunti ya Kirinyaga, ambapo gavana wa kaunti hiyo Ann Waiguru aliwatwika jukumu la kuhakikisha kuwa mipango ya kaunti imefanyika. Aidha, amesema kuwa ana matarajio kadha wa kadha na mawaziri ambao wameapishwa, huku akitaja kuwa waziri wa kilimo atahakikisha kuwa wakulima kutoka kaunti ya Kirinyaga wamenufaika na mradi wa ukulima wa kaunti.
Just to summarize the expectations that I have as the governor of Kirinyaga County to the team that is in front of me. To the CCM in charge of agriculture, you will find on your desk the Wezesha Kirinyaga project. We have already funded or touched over 50,000 households. We expect that this number will triple before 5 years are over. We expect you to initiate projects in poultry, dairy, tomato, avocado, peach, fish, and beekeeping, amongst others. We expect that you will additionally recruit more groups to expand the program and impact the intended impact to be felt in every household. I expect that you will begin and complete the construction of the tomato processing factory that we have promised to our farmers, because this falls under your docket. I also expect that the coffee revitalization program that we have in the county shall continue so that our farmers can continue to earn increased incomes from their produce.
Katika sekta ya afya, Waiguru ametaja kuwa ana matarajio na waziri wa afya Kuwa atahakikisha kukamilika kwa hospitali ya rufaa ya Kerugoya na pia kuboresha hospitali ya Kimbimbi na Kianyaga pamoja na ukamilifu wa zahanati katika kaunti hiyo kwa manufaa ya wakazi.
We have been undertaking massive infrastructural service delivery reforms. Dr. Karoki, you have been part of it. I expect that you will now fully complete the Kerugoya Level 5 Hospital and have it finished in another month or so for official opening. That we shall also finish the Kimbimbi and Kianyaga upgrades from level 3 to level 4 and finalize the pending health centers that have not been finalized. I think there are about 15 of them. We expect the health management integration system to also be complete, and as we launch the Kerugoya Hospital shall be the beginning of rolling out the integrated health management system to the entire county of Kirinyaga. We also expect that we will get human resource as required, our oncologists, our ICU and HDU staff to ensure that Kirinyaga people are served as expected.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.